Wana njia nyingi sana za kutaka kuanza kuwafundisha watu uchawi, na niwaambieni, wachawi huwa hawamfundishi mtu uchawi akiwa mtu mzima. Wachawi huwa wanaanza kumfundisha mtu uchawi akiwa mtoto. Hakuna mtu aliyekuwa mchawi wa kuruka usiku au kuanga hawa aliyepewa uchawi akiwa mtu mzima. Wote hapa mtakuwa hamtaki mkigewa hivi. Kwa hiyo huwa wanaanza toka wadogo. Kwa hiyo kama mtu anakaa na bibi yake, baba yake, mama yake mchawi anataka kumtoa, kwa hiyo wanaanza kutoka naye toka yuko mdogo, ana miaka 4 anatoka naye, anatoka naye. Kwa hiyo anakuwa akiwa yupo kwenye ile dimbwi. Kwa hiyo wakati fulani watoto huwa wanatolewa kwa staili kama anayosema Alafi hapa. Huwa wanatolewa wakati mwingine, mtoto anamtoa usiku, anatoka hivi, unamtoa wewe, ndio mtoto anazinduka hivi. Lakini kumbe ilikuwa ni ishara, wanataka pengine wanataka kutoka naye kwenda kwenye shughuli zao za kwenda kumfundisha masuala ya kishirikina. Kwa hiyo hiyo ni ishara mojawapo ambayo sio nzuri unapoona mtu anatoka usiku yupo usingizini anatembea kutafuta mlango. Kuna mwingine anakuwa yupo katika ndoto ya kawaida, anaweza akawa anaota mtu anatembea hapa kanayanyuka hivi kweli, lakini mara nyingi kwa watoto inakuwa ni ishara kwamba huyu mtoto wale wachawi wanataka kutoka naye kwa ajili ya kwenda kufanya shughuli zao za kishirikina. Japokuwa niliwaambia last week kwamba kuna kitu kinaitwa asihru takhyir. Takhyir maana yake washirikina huwa wanafanya mazingaombwe. Nikawaambia kwamba mtu unaweza kuona mwili wake huko lakini yeye hayupo. Hiyo ni takhyir. Hiyo ni takhyir na inafanyika kwa wachawi. Kwa hiyo jambo hilo sio ishara njema sana kwa mtoto, ni ishara kwamba watu wanataka kumtoa kwa ajili ya kwenda nayo kwenye mambo ya kishirikina, japokuwa kwa mtu mzima inaweza kuwa ni ndoto, au hata kwa mtoto wakati mwingine inaweza kuwa ndoto kwa sababu ya michezo kwa mingi mchana inaweza, lakini ni ishara ya kwamba kuna washirikina wanafanya hivyo vitu.